Sasa update ya our brothers who died in Dubai, Sharjah, kwa ile moto wale walichomeka huko 42nd floor, wengine wakaruka chini wakadedi. So tulisema tutafanya update, lakini kwanza nataka kuwarn Wakenya, kuna matapeli wameweka M-Pesa bandia za kuswindle relatives, friends ya wale deceased families. Kuna jamaa anaitwa Wambua, huyo ni conman, tapeli, amefungua namba za utapeli. Kwa hivyo tafadhali Wakenya wale wanataka kusaidia, msitume pesa kwa matapeli, kwa watu bandia. Families zitawaguide vile mtafanya. Alafu also our brothers and sisters in Sharjah wanakutana kule pia wanapanga. They have done a good job so far. Timothy is leading that group in Sharjah. Mimi yangu tu ni kuwapea update because the committee in Sharjah is doing a very good job. The embassy is also doing a good job in updating us, as apart from the family, also the public, Kenyans, they want to know what is transpiring, how the bodies are going to be brought for a decent send-off. So mimi, without wasting a lot of time, nitabrief Wakenya, nitaavoid kupeana namba za watu, sita disclose namba za watu na pia conversations. However, nitawapeleka kwa update tuone what is happening. Tutaanza na embassy. I normally talk to the ambassador and the embassy. So wacha tuanzane na embassy. Embassy yetu ya Dubai ya here. So this is my, sitaonyesha number, it is not fair, but I will just show the progress and the update of what is going on. This was Friday. Kenyans are happy, yeah, for the services. Okay, good afternoon. Thanks a lot for standing with the families. We have just left the forensic lab with me. This is Friday now. This is the embassy, our embassy in Dubai. Benjamin and Kennedy forensic reports may be out on Monday, which is today. We'll update you. So this is me. Thank you so much. Now this is our embassy today. This is today now. Ile huko ilikuwa ni Friday. So hi boss, what's the update on the forensic reports? Good evening. Not yet. I had updated all the families earlier. Thanks. I'll go there tomorrow morning again. Then we'll update. Asante here at home. Yeah, so this is today. So the embassy is really doing a good job and we are happy. Also the Dubai ambassador. Still I'll not disclose the number, but I'll go to the messages. I'll go to the official communication, but allow me not to disclose the number because that is privacy ya mtu. So this is our ambassador in Dubai doing a tremendous job as well. And we are also happy. I'll just go to today's messages. This is today. Hi boss, what's the update on the forensic report? Your Excellency, we did an inquiry today on the status report. Experts told us that the report is not yet ready. The doctor said that we do inquiry tomorrow again. So that's what I can say for now. We are also disappointed that report not ready, but blah blah blah. Kindly, I beg for your patience a little bit. Yeah, this is a very kind response from our ambassador, our good ambassador in Dubai. Even the consular offices there, we are happy. Asante here at home, we really appreciate the good job that you are doing to Kenyans there. I appreciate your support, Mheshimiwa. By the way, in as much as I have not met you in person, immensely appreciate. These are the kind of people. So, service to Kenyans. This is what we want. Karibu. So these are the updates. Updates, updates, updates. Aya. Kina Timothy walini add kwa ile komiti yao ya Dubai, komiti ya Wakenya in Sharjah. They are meeting at Susan's Hall in Sharjah. Yeah, this is the committee. I don't want to disclose the numbers. It's not fair, but this committee being Led by, and by the way here you'll allow me to compliment Kenyans, eh? Hapo nitashika simu ni compliment Kenyans there. Sitaki kuambia ile pesa imechangwa. Sitaki kuambia ile pesa hapa imechangwa ni mingi, sitaki wavunje moral, but our brothers and sisters in Sharjah today, this was Saturday meeting. Let me start again. Hizi number we are not supposed to show, this is in privacy za watu, but nataka kuona ile umoja hawa ndugu zetu wako nayo inashinda ya Wakenya hapa nyumbani. I've been impressed. I'll show you something here. Pope Francis is dead. I'm a member of this Sharjah group, so that ni brief wa Kenya wenzetu hapa vile mambo inaendelea. So there's a comment I wanted to expose. The warning was also here. But look at this good job. Angalia hawa ndugu zetu vile wamefanya. Sasa hii group. Okay, the only guy allowed to kuchukua pesa on behalf of our victims wetu ni jamaa anaitwa James Mwathe. James Mwathe ndo ako allowed kuchukua pesa na kuna M-Pesa number. I'll ask for permission whether I can mention this number online. But there is something nilikuwa nataka kuonyeshana hapo. M-Pesa. Yeah, look at this miracle. Look at what Kenyans are doing. Look at what Kenyans are doing in Sharjah. I don't want to show the numbers. Eh? Look at what Kenyans are doing. Look at what Kenyans are doing. Angalieni hizo namba vile zina flow. Hawa ni Wakenya, hawa ni Wakenya wako Dubai bwana. Kenyans for Kenyans. Look at this. Very encouraging. Hawa ni Wakenya, hawa ni Wakenya, hawa ni Wakenya, hawa ni Wakenya ni Sharjah, hawa ni Wakenya and Dubai. Hawa ni Wakenya. Oneni Wakenya vile wako na bidii. Wanastrugglia famili zao lakini bado wanasimamia ndugu zetu wale wamekufia huko. Hebu oneni Wakenya. Ingekuwa Wakenya tunaishi hivi jameni, tungekuwa mbali sana hii nchi. Oneni 283 people, 290, 291. Hawa ni Wakenya wote 300. Hawa ni Wakenya, hawa ni Wakenya huko Dubai. Ona. Number 368. Bado watu wanachanga. Tumefika hapo na inaendelea. Eh? Hii ni job mzuri sana Timothy, tunawashukuru sana hapo Sharjah. Mnafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo hiyo ndio update. Forensic report zitapatikana nafikiri kesho asubuhi, walipromise leo ikuwezekana. Kwa hivyo families, Ian, Kama, Benjamin, that is the report. Alafu pia sasa nimeleta bodies mingi sana mimi kutoka Saudi Arabia, kutoka UAE, kutoka Lebanon, kutoka Qatar. So naelewa kidogo ndio hii mambo ya ku airlift bodies from hizo foreign countries. Na pia mchunge, sababu kuna mabroker na maagents ni wagongaji, wao weka pesa yao ndani kwa ile pesa ya kutransport body. So utaona hapo nime contact Kenya Airways. Nimeongea na mtu anaitwa Titus, is our manager in Dubai and Sharjah cargo department. Tumeshapanga hiyo, naona hapo ndio email ile niliandika. Okay, waliniandikia because nimefanya kazi mingi na wao, wakanirespondia. Hizo ndio sasa rates za KQ. Body per kilo ni 35 dirham per kilo. So body ni kama 70 because wameanguka, imekuwa light kama 70 kgs. Then handling charges only 1000 dirham, that is 35,000. That is the special rate we have been given by Kenya Airways. Na hiyo hatujaenda kwa wadosi, kina Kilavuka, Alan Kilavuka CEO. Pia wewe angalia maneno bana. Hata mimi kama ningekuwa mimi ningesema hawa ni wa Kenya, peleka hizo meli Kenya bure. But kama kutakuwa na shida, we'll ship ndio at least pia mweke mafuta kwa ndege, mweke brake fluid na vitu kama hizo kwa ndege, brake pads, hiyo tunaweza angalia katika dogo, lakini as Kenyans for Kenyans you have to do something.
We are sure also the government will also do something ndio tusaidie hao ndugu zetu wakuje Kenya wazikwe. So tutaangalia another update maybe tomorrow from the embassy and the ambassador. Tutaona nini mahali tutakuwa mmefikisha, but for now we don't want to interfere with your work. You are doing a good job, no complain. Kungekuwa na complain sasa ndo tunge maybe vuruga vuruga, but no complain. We are happy with what you are doing. Na pia Kenyans living in Dubai, we are happy with what you are doing. We are wishing you all the best. Niko kwa group, sitaki kuingilia kwanza, ni mfanye kazi yenu. Yeah. Na pia kwa various committees za meeting za the deceased families also. So we are conveying our sincere condolences to the families of the bereaved, wote hao the deceased families. Tunatakia Mwenyezi Mungu aweke roho za marehemu mahali pema peponi, na tuko pamoja kwa hii safari because sisi ni Wakenya sote. Kama vile mimi nasema leo ni wale wamepatikana na msiba, kesho ni familia nyingine. So let us stand sisi wenyewe kwa wenyewe wa Kenya. Thank you very much. We shall do another update tomorrow so that other Kenyans, members of the public, can understand what is going on kwa hiyo mambo ya mili ya ndugu zetu huko Dubai. Thank you very much for now.